Hii ndio maana halisi ya Swahili Night. I hope mna enjoy, si ndio?
Yes.
Haya ni yale mambo ya Swahili Night.
Swahili. Yes.
Hivi ni vitu unavipata Swahilini, lakini leo vimeletwa Ushuani.
Ukitaka kukosana na Waswahili wanyime burudani kama hii.
Hamwezi kuelewana.
Huwezi kuelewana.
Na kiukweli watu wana enjoy sana.
No.
Yaani ni mziki fulani ambao husikii mara kwa mara, lakini ni mziki mzuri sana. I really love this. Ni moja kati ya event classic sana, ni moja kati ya event kubwa sana, na ni moja kati ya event ambayo Waswahili wanasherehekea Uswahili wao, culture yao, na enjoy sana.
Oh yeah.
Hapa naona kuna moment ya Diamond Platnumz akipiga story na Ommy Dimpoz. I think hapa wamekutana, wanasalimiana, wanaongea mawili matatu. So yes, it's just love, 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 brother, love. So umetoka kumsikiliza msanii mpya ambaye ametambulishwa na lebo ya WCB Wasafi, anaitwa D Voice na albamu yake iko out kwenye mitandao yote inapatikana. Unaweza kuwa una scan hiyo barcode ambayo iko nyuma pale, ukapata tracklist ya ngoma zote na ukasikiliza na ukaenjoy. Nadhani D Voice anakuja na session nyingine tena.
Kiukweli ukiniuliza ni ngoma gani ambayo umeisikiliza toka ameperform D Voice kwenye album ni mbaya, nitakwambia sijaona.
Yeah.
Ngoma zote ni kali, kila ngoma ukisikiliza unasema hii itakuwa repeat single.
Yeah.
Ikipita.
Usiniharibie.
Thank you, thank you. Asante.
Oh yeah? Anaitwa Mzee wa Ngenga.
Ah. Hii ndio maana halisi ya Swahili Night. I hope mna enjoy, si ndio?
Yes.
Haya ni yale mambo ya Swahili Night.
Swahili. Yes.
Hivi ni vitu unavipata Swahilini, lakini leo vimeletwa Ushuani.
Ukitaka kukosana na Waswahili wanyime burudani kama hii.
Ah, mwezi kuelewana.
Huwezi kuelewana.
Na kiukweli watu wana enjoy sana.
No.
Yaani ni mziki fulani ambao husikii mara kwa mara, lakini ni mziki mzuri sana. I really love this. Ni moja kati ya event classic sana